Mbona unanifanya hivyo Mwende? Hii miaka yote tumekaa na wewe, kwa nini unanifanya hivyo Mwende? Eh? Mbona unanifanya hivyo?
Olwenda, huyo Olwenda ni nani Mwende?
Huyu ni nani? Si nilimwona huyu siku nyingine ukaanza kunificha ficha hivi hivi. Kwa hivyo mimi naenda kanisa nikikuachia na kuachia nani? Olwende hapa kwa nyumba. Unamleta hapa kwa nyumba.
Huyo tu ni mwenye anatufunza kwaya.
Juzi mamaka alikuwa mgonjwa. Ni pesa ngapi nilitumia kwake? Eh? Mtoto
Ati ngoja kidogo. Umesema huyo anawafunzanga kwaya.
Eh,
Lakini hapa sinaona anakufunzanga kwaya wapi?
yani unafunza kwaya.
church
Church wapi?
kwetu
Ushago.
Mwende unanicheat yani na huyu Olwende.
huku tu.
Mwende, kwa nini unanifanyia hivyo?
Umesema Olwenda ulimuona wapi?
Eh? Huyu Olwende unaona hapo kwa chachi sisi tunakonga watu wa kanisa. Lakini naonanga penye sasa unaona hii message mimi sijaiona. Eh?
Lakini huku ushaiwapata.
Kuna siku niliwakuta hapa area kwetu hapa. Nikauliza Mwende, Mwende akaniambia hapana, ati sijui ni ile makaratasi alilete. Sasa unaona hizi message zenye wanaandikiana hapa.
But hii message mimi naona Olwende anakaa ni kama mtu ako nyumbani.
Eh?
Ama kuna time amekuja hadi huku Nairobi.
Kuna si wakati tulikuwa huko.
Oh.
Eh. Sasa bwana maneno wanafanya.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
This is Pastor Show. Venye naona hapa, hii ni kama couple hii. Yeah, hii ni couple hii. Acha nikutie hapa. Hii kazi yetu naye huwa haitaki mbio. Excuse? Ni aje?
Poa sana.
Mko poa?
Uko salama sana.
Mi naitwa Thompson na mi ni content creator.
Eh. Okay.
Na nilikuwa natembea hapa hivi nikitafuta wanandoa, then na wazawadingi 30,000 at least. Na hii pesa na wazawadingi kama wananipea maoni.
Eh.
Tunapenda kusikia maoni sana kwa watu wenye wako kwa ndoa peke yake.
Okay.
Ya watu wako kwa ndoa, unajua wanasemanga ndoa ni ngumu na wanasemanga ndoa pia haina mwalimu.
Yeah. Ni ukweli.
Si ni kweli? At least ukitupatia advice, ndio maana tunatafuta watu kwa ndoa, wakitupea advice huwa tunashukuru sana na tunawapatia 30,000.
Okay.
Yeah, so nimetembea tembea hapa, nimekuwa hapa by the way, na bahati mzuri nimeona mkikuja, but sijui kama ni bibi yako, maybe wewe ndio uniambie.
Yeah.
Nimewaona mkikuja nikashuku tu maybe mnaweza kuwa ni bibi na bwana.
Okay. Huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako?
Yeah.
Ah. Ni ndoa ya miaka ngapi?
Hii ni ndoa ya miaka 7.
Miaka 7.
Eh.
Sinaweza ongea na nyinyi kidogo tu. I hope hamkuwa na haraka, but naomba tu kama naweza ongea na nyinyi kidogo tu.
Okay, tulikuwa na haraka lakini sasa juu sasa umetuambia na utesa tuambia tu.
Yeah, kuna 30,000 nawapatia na hata sichukui time yenu sana. Kujeni tu tusimame hapa. Sichukui time yenu sana. Mkubwa hapa tukwaje? Tuteremke. Sichukui time yenu sana, nikienda sana ni 30 minutes.
Okay.
Sasa not 30 minutes, 15, 5 minutes ikienda sana. Ni sawa sawa? So hii inaitwa mic. Sawa? Na kuna kitu pia tunafanya, sijui kama mko comfortable nayo. Umesikia nikiuliza ule mkubwa hapa tukwaje? Ile ni kamera. Na hiyo kamera ina record.
Okay.
Na unajua hii ni Kenya, huwezi record tu mtu kwa hujamwambia.
Ni ukweli, ni ukweli.
Si ni kweli?
Eh.
So hata nilikuwa nataka kuuliza kama uko comfortable maybe tukikurecord kwa kamera.
Okay.
Yeah. Uko sawa?
Juu si kitu mbaya na tuone kama tuko mahali mbaya, utasa tu haina shida.
Haina shida. Sasa tunaweza kurecord tu.
Haina shida.
Nawe mam, uko sawa?
Niko sawa tu. Eh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dismas Omumare.
Dismas Omare. Kijana wa kutoka Kisii, Nyama Nyamira.
Wa kutoka Kisii.
Kisii.
Eh.
Kisii wapi? Kuna pale inaitwa aje? Nyamache.
Si side za Nyacheki.
Oh, Nyacheki. Ah. No, unaitwa nani?
Tumwende.
Mwende. Ah. Ni wacha.
Wacha.
Ah.
Mtoto kutoka Ukambani.
Eh, ni mtu wa Ukambani.
Ah, Kisii na Ukambani ni mbali, mlipatana aje mzee?
Ni mbali, ni ile hali ya kutafuta. Wakati nilienda kwa kibarua mahali hivi. Sasa si akanifurahisha yenyewe. Alinifurahisha nikaona sasa ataweza faa kwa maisha yangu.
Kweli. Miaka umesema miaka ngapi?
Tumekaa na yeye miaka 7.
Miaka 7.
Eh.
Hiyo miaka 7 mambo imekuwa namna gani mzee? Kwa hiyo miaka 7.
Mambo si mbaya. Juu sasa anipeleki vibaya yenyewe. Ni mama ambao ametoshea kwa familia. Ako sawa tu, yani penye tunafanya mambo yetu, naona kama mambo yetu iko sawa.
Nasikianga watu wakisema oh, ndoa ni ngumu, ndoa ye. Ni ukweli ama hizi ni propaganda?
Inakuanga ngumu, lakini sasa nao ukikuwa mvivu kidogo bado itaendelea kuwa ngumu.
Mvivu unamaanisha?
Tuseme sasa kama hii hali ya kutafuta. Unajua sasa itakuwa ngumu kama hauna kitu yani ukikuja mzee kama mzee wa bomo ukiingia kwa nyumba hauna kitu, si ndio?
Okay.
Sasa mambo kama hiyo lazima itakuwa ni ngumu. Lakini sasa kama mko sawa, hakuna mambo ingine mbaya, itakuwa tu ni chonjo.
So umesema ndoa haitaki uvivu.
Haitaki uvivu.
Uvivu ndio inamaliza kila kitu.
Uvivu ndio inamaliza kila kitu.
Okay. Maybe nikikuuliza tena swali tu. Umeniambia vizuri uvivu ndio inamaliza kila kitu. Maybe nikikuuliza. Unajua nasikianga tu watu wakisema huku nje. Ati oh, ukishaoa huwa unakaliwa, maisha inageuka, hauna freedom. Ni ukweli ama ni uongo tu watu wanapenda ndio watu wasiingie kwa ndoa?
Inategemea na hiyo ndoa penye mmekaa. Unajua mwanamke kama akiwa kama anasikiza maneno pale nje huku na kule akienda akisikiza.
Unajua wanasemanga ukiwa peke yako unaweza toka kwa hiyo nyumba na urudi hata kesho yake.
Ni hivyo, ni hivyo.
Lakini ukiwa na bibi, nasikia tukiwa na bibi ukitoka lazima uexplain unaenda wapi.
Ni hivyo, ni hivyo.
Ukirudi lazima uexplain ulikuwa wapi.
Ni hivyo, ni hivyo.
Ni ukweli inakuanga hivyo?
Inafaa hivyo. Juu kama ndoa ambayo mmeaminiana hakuna kitu, yani nikitoka nje nikienda kama nimeenda kuwaso mahali hapo hivyo, lazima nimwambie mama, nimetoka nimeenda shughuli fulani hivi.
Okay.
Hali ya kutafuta maisha yetu yani.
Maybe kama wewe umeniambia Mwende. Maybe wewe Mwende. Kwa hiyo miaka 7 changamoto gani umepitia kama mwanamke?
Ni zile tu changamoto za kawaida tu, hapa na pale kuna kuanga changamoto, mnaweza kosa chakula kwa nyumba, but naona akirekebisha mahali ni kubaya. Kwa hivyo siwezi sema tunapitia ile hali ngumu, tu ni kujipanga.
Kwa hiyo miaka 7 umerudi kwenu mara ngapi?
Mara 7.
Mara 7?
Just tuseme ni kama nilienda tu siku moja.
Siku moja.
Na akanikujia. So
oh, kwa hivyo hiyo siku alikuwa mmegonga. Unajua najua Mkisii na hasira. Mkisii ni mtu wenye dakika kidogo anaongea na kofi. Ashai kuchapa, ashai kulamba kofi.
Ashai, lakini kwa ndoa kuko na ile kuvumilia. Tunavumiliana, tunaanguka, tunainuka, tunaendelea.
Unafikiria ikifika hapo mali unapigwa kofi, nadhania hiyo ikifika mali unavumiliwa, mapenzi iko hapo kweli?
Tumependana hata ikawa tuko sawa sisi na hii ndoa yetu.
Okay. Mzee, mbona upige mwanamke kofi? Nyinyi Wakisii mnakuwa
Unajua, wacha nikwambie, ukiwa pale kwa nyumba mwanaume lazima uonyeshane, yani unajua kuna mali inafika unamrekebisha kidogo, lakini ni mama ambaye anatii. Ni mama mzuri sana, si mama mbaya.
Kama natii ndio nasikia ulimlamba kofi akaenda kwa
Ni mara moja tu. Si umesikia sasa amesema ni mara moja. Ni mara moja tu.
Bwana, unaangusha
Ni mara moja. Wacha nikwambie. Hata wewe pale kwa nyumba mnakaa tu hivyo. Kuna wakati tu lakini si sana. Lakini sasa unajua ni mtu nimetoka kwa kanisa. Ni hiyo kurekebisha tu mara moja nilimrekebisha, lakini sasa ndienda tukaongea na hiyo maneno iliisha hivyo.
Alifanya makosa gani?
Ni ile yani kwa nyumba unamwambia hivi unakuta na yeye akuchu kidogo, lakini nilikuja nikamuelezea, tulipatana tu. Tulipatana.
Umesema ukamuelezea na kofi.
Nilimunyoro ni kidogo tu, niligusa tu kidogo tu, sikumkonga sana.
Maybe niulize, mko na mtoto?
Tuko na watoto wawili.
Oh, watoto wawili. Maybe wakati ulitandika mama, unafikiria watoto walifikiria nini?
Watoto naye ni mmoja alikuwa, lakini alikuwa mdogo. Si saa hii, ni kitambo.
Oh,
ni kitambo. Unajua naye sasa alikuwa msichana kabla ashike penye nakaa. Unajua mtu akitoka kwa anakuja na mambo yake. Nami ninakuanga na yangu. Sasa kabla tupatane lazima inakuanga na challenge fulani. Lakini sasa wakati alikuja akaingia line yangu tukapatana. Sasa wakati huo sasa iko sawa.
Wanaume wengi huwa wanasema heri wakuwe single kuliko kukua kwa ndoa. Wewe umekuwa kwa ndoa. Sasa ni miaka 7. Ni nini unaweza waambia wanaume wengine?
Ile kitu mimi ningependa kuambia wanaume, usiogope.
Ingiza huyo mtu kwa nyumba ndio utajua. Na ukiingiza mtu kwa nyumba lazima umsikize kwanza. Usikue yani wewe ukiwa na makosa hutaki kurekebishwa, yule akiwa na makosa hataki kurekebishwa. Yani ile kitu inaleta shida. Mwanamke akiwa na makosa nimrekebishe akatae, ama mimi nikiwa na makosa juu mimi ni mwanaume anirekebishe nikatae. Hapo hamwezi patana kabisa. Hamwezi patana.
So kitu ya maana ni watu wasikizane kwa ndoa na aelewe mwingine.
Kusikizana kwa ndoa Na aelewe mwingine.
Ndoa mingi mam huwa zinavunjika, ni mingi mingi hazijafika 7 years, mingi zinafikanga 5 years, 3 years zinaachana, si ni kweli? Unafikiria issue inakuanga nini?
Kutokuvumiliana ukiwa pale kwa ndoa. Saa zingine unaweza kuwa juu, kama we mama unafaa ushuke chini. Ndio hiyo ndoa iendelee. So mwanaume ni shingo, mwanaume ni kichwa, wewe ni shingo.
Mwanaume ni kichwa, wewe mwanamke ni shingo.
Mimi ni shingo, ninafaa nishuke ndio hiyo ndoa iendelee.
Okay. Maybe tuseme yote, maybe alikupiga ukaenda nyumbani, najua obvious wazazi walisema, walikasirika nini nini. Hawakukuambia usirudi kwa hii ndoa? Unajuanga wazazi wanasemanga hiyo ni ndoa usirudi, haiwezi kuwa nakupiga hivyo tu. Hawakuambia maybe kitu kama hiyo?
Hawakuniambia kitu kama hiyo, waliniambia maneno ya kuenda na kutulia na nishuke chini juu nilikuwa juu.
Unajua maybe wao watakuambia tu, lakini ni wewe unakaa kwa hii ndoa. Maybe tuseme au kufeel like hii ndoa kuna itakuwa toxic marriage relationship.
Hapana, sikufikiria hivyo. Juu nilikuwa nimeamua niolewe.
Nini unapendia huyu mzee sana?
Nampendeanga juu anakuanga mtu wa kuelewa. Yaani hiyo. Yaani kama kuna kitu namuitisha anakuwa mtu wa kuelewa, mtu wa kusimama na ile familia yake. Hiyo ndio kitu nampendeanga.
Okay. So ni mtu ambaye anasimama na familia.
Eh, anasimamanga na familia.
Na nashukuru sana. Napenda wanatii kazi yao.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unajua wengi wanaoa na washughuliki.
Ni kweli.
Heri ukosekane hapo lakini ushughulike.
Ni kweli.
Si ni kweli?
Na hapo naye huwezi kosekana hapo. Mwanaume Mkisii, wacha nikwambie, huwezi kosekana hapo.
Unajua maybe Unajua maybe shughuli ya kazi. Maybe umeenda kazi, umeenda nje. Si unaona unaweza kosekana lakini unashughulika, si ndio?
Enyewe ni kweli. Ni kweli unashughulika.
Advice gani unaweza pea wamama hapa nje?
Chenye naweza waambia ni mwanaume ni kichwa na sisi ni shingo.
Okay.
Tunafaa tukua tunashuka, si wakati wote mwanaume akikuja pale hata yeye anakuanga anachoka. Kwanza umsikize ndio uvumilie katika ndoa.
Okay. Kuna kitu mimi wanafanya. Na mmenifurahisha sana. Na nataka ni support ndoa yenu, niwapatie 30,000.
Okay.
Ni sawa sawa?
Ni sawa.
Na hii 30,000 mwende msaidie hadi mtoto, mkule mjiinue. Sawa sawa?
Ni kweli.
Lakini before niwape hii hela, kuna kitu mimi nataka kuhakikisha. Kwa maybe kitu mmeniambia hapa mnapendana, mnaaminiana kwa hii ndoa yenu, ni ukweli, hamnipapazi macho.
Ni kweli.
Tumeelewana? Nataka tu confirm kama ni ukweli. Kama ni ukweli mimi nawapatia 30,000. Lakini tukipata ni uongo, mimi huwa sipeani kwa watu wa uongo pesa.
Okay.
Tumeelewana? Na naangalianga tu kama wewe ni mwaminifu na wewe ni mwaminifu. Unajua nitaangaliaje? Nachukua simu yako. Naingia kwa messages. Naangalia kama kuna maybe mwanamke mwingine unaongeanga nayo ambaye tofauti na nani? Na bibi yako. Yeye nachukua simu naangalia maybe kama kuna mwanaume mwingine ambaye anaongea nayo tofauti na wewe.
Okay.
Hivyo tu.
Okay.
Nikipata hamna, mimi nawapea pesa. Unaona namna gani?
Haina wasi.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Mama uko sawa?
Niko sawa.
Mama naona wasiwasi na kuingia.
Niko sawa.
Kama uko sawa, simu nisaidie simu zenu.
Okay.
Yeah, nitolee password yako pia unitolee password unipe.
Okay.
Good one. Nitolee password ma'am, nitolee password. Good one. Nianze na ya nani?
Anza na yangu.
Si ladies first.
Anza na yangu tu.
Nianze na yako. Nikikuuliza swali tu rahisi, swali mboga. Umesave bibi yako aje kwa simu yako?
Nimesave sweetheart.
Sweetheart. Sweetheart ya ukweli.
Ya ukweli kabisa.
Namba yako ni 07
10
07 10
24
24, achia hapo. Ni ukweli amekuita sweetheart, nimeiona.
Ehe. Naona kuna mtu ulikuwa unaongea naye saa hii ambaye anaitwa Alice Nyaboke. Ni nani?
Huyo ni sister yangu. Hata yeye anamuelewa.
Ni ukweli?
Eh, ni sister yake.
Ni sister yake. Kuna pia hapa Eunice Nyaboke.
Huyo ni sister yake bado. Sister yangu.
Yako bado.
Eh, eh.
Oh. Hii Nyaboke inamaanisha nini?
Nyaboke ni jina ya Kikisii, yaani papa.
Oh, baba. Oh, sawa ameitwa jina ya baba yako.
Eh, hiyo sasa.
Okay. Sasa niende kwa WhatsApp. Okay. Naona mzee wewe ni mwaminifu. Hauna mambo ya kuficha ficha.
Ai, mimi mambo yangu inakuanga tu sawa.
Wewe unashika hii simu ya bwana yako maybe? Kuna sometimes wewe unaishika?
Mm.
Wewe unaishika? Okay. Shika simu yako.
Okay.
Niweke tena password. Niweke tena password. Unaona venye inakuwa kazi rahisi sana.
Ai, ni kazi rahisi, ni rahisi.
Nikikuuliza swali, umesave bwanako aje?
Yeah, honey.
Hani. Namba yako ni 07
0729 78.
29 Aya, 78. Umeniambia umemsave aje?
Honey.
Lakini mbona unanidanganya hapa? Sinaona umemsave baba watoto.
Haya.
Si ndio hii?
Ni ukweli Mwende.
Mbona unanidanganya umemsave hani?
Mwende, kwa nini unisave hani?
Amekuita baba watoto, lakini haina shida. Si mmeniambia mko na watoto?
Tuko na watoto eh.
Eh, haina shida baada akikuita baba watoto. In which hufai kudanganya. Must be proud.
Mwende, unaniita hivyo? Baba watoto na mimi nakuita tu sweetheart.
Lakini hiyo sio nikiwa mbaya. Uliniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Dismas.
Eh, Eh, Dismas. Mimi sioni hiyo ikiwa mbaya kuitwa baba watoto. Olwenda. Olwenda ni nani? Olwenda. Hata actually naona wako Facebook.
Mwende, Urwandi huyu si wa kwenu. Mbona naona kama huyu jamaa namjua?
Unamjua?
Huyu huyu namjua mwenye amesave hapo Urwandi.
Eh, hata sikumsave ni Facebook. Naona hata venye nimeona hiyo notification.
Huyu mjamaa Huyu mjamaa nimeanza kumdoubt. Kuna wakati nilimuona, lakini sasa unajua ni ile mwanaume ushikanishi sana, ni rafiki yani, lakini penye nilikuwa naona wanaongea, hebu angalia hiyo message nyingine hiyo naona hapo chini.
Acha niangalie kenye wanaongelelea.
Mwende, mbona nimeanza kukua na wasiwasi na wewe? Mwende, hii simu imeanza kunipea wasiwasi. Eh?
Sikia wenye wanasema Olwenda namuuliza, "Hi, ni aje?" Yeye akajibu akamwambia poa. Olwenda akamuuliza, "Kwani umepotelea wapi siku hizi sikuoni hata mtaa?" Yeye akajibu akamwambia, "Mimi niko, ni vile nilienda job." Akamwambia, Olwenda akamjibu, "He, juzi tu ndo nimekuwa hapa kwenyu nyumbani na nikakukosa, nilikuwa nimekaa kutafuta. Imagine nilikuwa nimekuletea maua ya Valentine lakini nikakukosa." Bibi yake akajibu, "Sure? Oh, really? Are you sure?" Akamwambia, "Yeah, ni ukweli nilikuwa nimekuletea maua." Akamwambia, "Si basi unitumie kama parcel nitaipata tu." Olwenda akamwambia, "Hapana, unajua hii maua ilikuwa baada ya kupropose. So unakaa Promise tulimade, we will be together and forever. Akamwambia ni ukweli, we made that promise. But Olwenda akamwambia, but wewe umepotea sana, ni kama nakufa na
Mwende, nini nimesikia?
hiyo.
Nini nimesikia Mwende?
Ni kama nakufa na kutu. Huyu akamwambia hata mimi nakufa na kutu kungoja.
Mwende, nini nimesikia miaka yote tumekaa na wewe miaka 7? Yaani Mwende sasa nifanya hivyo hii miaka yote tumekaa na wewe? Miaka 7 yote.
Sikiza.
Eh?
Olwenda anauliza Olwenda, but babe, nikuulize tu kweli, uliendanga wapi juu? Hauku ulipotea once na huku niambia mahali ulienda. Yeye Olwenda akamjibu akamwambia, babes, nilikwambia nilienda job. Actually nilikuwa nimeenda Qatar. Bibi yako akamwambia, but nilisikia ulioa. Niambie ukweli juu mimi huwa sipendi uongo. Hakuna haja ni waste time yangu nikikungoja. Eish. Olwenda akamwambia, mimi nakwambia ukweli na uache kusikiza maneno za watu.
Oi, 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 oi,
Najua tu vizuri ni Jose alikuambia hiyo story. Akamwambia Jose hakuniambia story yoyote, nilisikia tu fununu umeoa na unanidump. Mimi unataka tu kunitumia tu.
oi.
Olwenda akamwambia mimi baby, mimi surely baby naweza kukutumia. Ingekuwa ni kukutumia si hata ningekutumia kitambo.
Wachia hapo. Wachia hapo. Mwende, miaka yote tumekaa na wewe, mbona unataka kunicheat? Mbona unanicheat Mwende?
Ningekutumia kitambo venye tulikuwa bado high school.
Miaka yote tumekaa na wewe, mbona unanicheat Mwende?
Mwende akamjibu akamwambia,
Mwende, kwa nini unanicheat? Unanicheat kwa nini Mwende? Hii miaka yote tumekaa na wewe. Miaka 7 yote Mwende.
sikiza.
Eh?
Mwende ndio hii akajibu akamwambia, unajua mwanamke, akatuma picha. Akamwambia ya namjua.
Haya. Hebu ona hiyo picha.
Huyo akamuuliza, sinasikia kuna mimba yako, na uniambie ukweli juu kama unanidanganya haki ya Mungu mi utanijua mi ni wazimu na nitaenda nivuruge huyo mwanamke. Olwenda akamwambia hapana, usiende kumvuruga, huyu ni rafiki tu na hata si unamjua ni ule mwenye alikuwa classmate. Huyu akamwambia yes, that's why nimesikia ati ni wewe una push na yeye na ako na mimba yako, ndio maana nakuuliza niambie ukweli. Huyu hajajibu mpaka saa hii. Hizi message zilikuwa za lini? Date 15. Date 15 ilikuwa Sunday. Date 15 February.
Ilikuwa Sunday.
Yeah.
Mwende. Mbona unanifanya hivyo Mwende? Hii miaka yote tumekaa na wewe, kwa nini unanifanya hivyo Mwende? Eh? Mbona unanifanya hivyo?
Olwenda, huyo Olwenda ni nani Mwende?
Huyu ni nani? Si nilimuona hiyo siku nyingine ukaanza kunificha ficha hivi hivi. Kwa hivyo mimi naenda kanisa nikikuachia na kuachia nani? Uende hapa kwa nyumba. Unamleta hapa kwa nyumba kwangu kwa nyumba.
Huyo tu ni mwenye anatufunza kwaya.
Juzi mamaka alikuwa mgonjwa. Ni pesa ngapi nilitumia kwake? Eh? Mtoto
Ati ngoja kidogo. Umesema huyo anawafunzanga kwaya?
Eh,
Lakini hapa sinaona anakufunzanga kwaya wapi?
Yaani unafunza kwaya.
church
Church wapi?
kwetu
Ushago.
Mwende, unanicheat yani na huyu Olwenda.
huku tu.
Mwende, kwa nini unanifanyia hivyo?
Umesema Olwenda ulimuona wapi?
Eh? Huyo Olwenda, unaona hapo kwa chachi sisi tunakuanga watu wa kanisa. Lakini naonanga penye sasa unaona hii message mimi sijaiona. Eh?
Lakini huku ushawapata.
Kuna siku niliwakuta hapa area kwetu hapa. Nikauliza Mwende, Mwende akaniambia hapana, ati sijui ni ile makaratasi alilete. Sasa unaona hizi message zenye wanaandikiana hapa.
But hii message mimi naona Olwenda anakaa ni kama mtu ako nyumbani.
Eh?
Ama kuna time amekuja hadi huku Nairobi.
Kuna si wakati tulikuwa huko.
Oh.
Eh. Sasa bwana maneno wanafanya. Eh? Sasa ile kitu utafanya mimi kutoka saa hii. Unaona kutoka saa hii sita waste mambo yangu, hii miaka yangu yote nimewaste kwako. Juzi nilichangia mama yako nyumba, mtoto wenu alikuwa mgonjwa, mtoto wenu ako shule, nimemfunza. Yani unaniwestia miaka yangu yote hivyo.
Omari, acha hizo za stranger. Tumekutana tu na yeye tu hizo.
Stranger nini? Hizi message si stranger ameweka kwa simu yako.
Mimi hata sitaki aniamini.
Eh.
Yeye ndiye ameweka kwako. Eh? Hii imetoka wapi? Simu iko kwa simu yako.
Acha tu tuende tukaongelea kwa nyumba. Mbona watu venye wanatuangalia?
Twende kuongelea kwa nyumba mimi na wewe. Mimi kutoka saa hii hapa, hiyo maneno imeisha na wewe. Juu huta waste miaka yangu yote hivyo.
Hapana,
Hiyo siwezi kubaliana na wewe. Hiyo siwezi kubaliana na wewe.
hapana, tuende tukamalizie tu kwa nyumba.
Hapana, hapana, hakuna kitu tunaweza malizana na wewe.
Sasa hiyo miaka 7 itaisha hivyo?
Tafadhali iko, tafadhali iko uende kwenu. Mimi sitaki mambo yako. Ni uende kwenu.
Hapana, hizo miaka 7 itaisha hivyo haki?
Hapana. Mambo yako sitaki. Ah, sitaki mambo yako Mwende. Sitaki uniwestie wakati mimi. Eh? Hii miaka yote tumefanya na wewe hivyo. Unanifanyia hivyo? Hapana, ni heri kila mtu aende shughuli zake. Tafadhali, hapana.
Hapana.
Ha.
Shika simu yako.
Mimi kutoka saa hii enda kwenu kabisa, sitaki nikuone.
Nisaidie mic yangu. Unacheat hadi Mkisii. Anakucheat. Olwende. Umesema anaitwa Olwende?
Eh.
Hebu kati hiyo kitu director. So bad. We.
Ama acha nichukue hawa. Excuse, niajeni? Naweza ongea nanyi dakika moja tu? Sawa. Aya. Kata hiyo kitu, director.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.